Yes, mambo vipi? Hii ni sauti ya Rais wa Wambea, naitwa Soudy Brown. Karibu kwenye channel hii ya YouTube yenye matukio kibao. Ili uwe wa kwanza kuyapata yakiwa ya moto, kitu cha kwanza kabisa subscribe. Okay, safi. Asante sana. Okay, tuendelee. Hivi karibuni mwanamuziki Davido, all the way from Niger to the top of the world, Davido alimfuta kazi mwanasheria wake wa muda mrefu. Haikujulikana chanzo ni nini na Davido hakuelezea, ila sasa wambea wameanza kuvujisha siri, na unaambiwa sasa hivi timu ya watu wanaofanya kazi na Davido wanacheza buga kusherekea mwenzao kufukuzwa kazi. Inasemekana chanzo cha mwanasheria huyo kufukuzwa kazi ni ubadhirifu wa pesa dola 400,000 za Davido, sawa na zaidi ya shilingi bilioni 1 na milioni 30 na za Kitanzania. Kwa mujibu wa wambea, ubadhirifu wa mwanasheria huyu ulianza muda mrefu na baadhi ya members wa timu ya Davido walishaanza kushtukia, lakini Davido amekuja kuwa mtu wa mwisho kushtukia mchezo mzima. Tena ilikuwa ni hivi tu karibuni ameshtuka kutoka usingizini na kupangusa tongotongo aliyoyaona. Wanasema mwanasheria huyu anayefahamika kwa jina la Bobo F Ajudua alisahau kazi yake ya uanasheria kwa Davido na kuanza kucheza nafasi ya ufinance manager kwa Davido. Yaani alijipenyeza kutoka kuwa mwanasheria mpaka kuwa meneja wa mahesabu na pesa za Davido, na pia akawa analeta za kishikaji sana kwa Davido, na inadaiwa jamaa amepigisha shoti nyingi katika wakati aliyofanya kazi na Davido, amedokoa pesa nyingi, na mmoja kati ya matukio aliyoyapiga ni kwenye ile concert ya Davido ya Timeless Tour aliyofanya New York, Marekani, Madison Square Garden. Tiketi za concert ile zilikuwa ni sold out, zimeuzwa zote, yani palijaa, na inasemekana concert ilitengeneza pesa nyingi za viingilio zaidi ya dola milioni 1 na ushee, lakini Davido aliambulia dola 18,000 tu. Pesa nyingine mwanasheria huyu alimwambia kwamba ametumia kwa ajili ya kulipia bili mbalimbali za huduma walizotumia katika maandalizi ya show na siku ya show. Davido aliposikia hayo akapiga kimya. Sasa hivi karibuni kwenye show ya Blue Dubai pale Dubai, Davido alikiwasha pande zile. Aliingia Dubai na full convoy, mwanasheria wake akiwemo. Bwana bwana, kumbe katika hoteli aliyofikia Davido kulitokea mtiti mzito. Picha lilikuwa hivi: Davido wakati akiwa pale hotelini alikuwa around, ametoka nje ya chumba, akawa ameagiza maji ya kunywa, lakini kwa bahati mbaya kadi yake ya benki ilikataliwa kwa ajili ya kulipia pale. Hivyo Davido akaagiza basi bili hiyo ipelekwe kwa mwanasheria wake ambaye alikuwa yupo rumu kwake ndani ya hoteli hiyo hiyo aliyokuwa amefikia Davido. Hesabu za Davido alikuwa anajua jamaa ana manage takriban dola 400,000 zake yeye Davido. Mwanasheria kupelekewa ile bill na wafanyakazi wa hoteli akapangua shuti, yaani alikataa kulipia yale maji ya kunywa ya Davido kwa madai kuwa pesa zimekwisha. Basi management ya hoteli ikaingia hofu, he, hapa tutapigwa kama Serena Dar es Salaam walivyopigwa milioni 21 na mteja aliyeagiza zagazaga kibao alafu akasepa. Natania kidogo. Watu wa hoteli wakajiongeza, wakalock mlango wa room ya Davido kidigitali ili asiingie tena. Kweli bwana, Davido alikuwa ajui, akawa anataka kurudi room kwake, ameshafika mlangoni, anajaribu kufungua, anashangaa kadi ya kufungua mlango inafeli, haifanyi kazi. Kuulizia vizuri, akapewa mchongo mzima kwamba kama umeshindwa kulipia maji ya kunywa tu, Chumba cha hoteli utaweza faza? Meneja wako amesema hana hela, mmemaliza zote. Davido akapanic mbaya, ikabidi ampigie simu baba yake Chifu Adeleke, huku analia. Alisikika akimwambia baba yake, mwanasheria ameiba pesa zangu, nadhalilika huku Dubai. Ikabidi Chifu Adeleke achekeche na kumhamisha Davido kutoka kwenye hoteli ile kwenda kwenye hoteli nyingine. Time hiyo mwanasheria hajui chezo linavyoendelea huko nje, yuko zake room. Usikuta alikuwa kishaimpoti zigo. Kwa mujibu wa snitch mzuri mzuri, Davido akiwa kule kule Dubai kwenye hoteli nyingine aliyohamia sasa, akafanya maamuzi magumu ya kumfukuza kazi mwanasheria wake wa siku nyingi. Inasemekana kwamba kati ya dola 400,000 za Davido alizokuwa nazo mwanasheria, Davido aliambulia kurudishiwa dola 30,000 tu. Pesa nyingine mwamba alizichikichia, akadai amelipia bills na tiketi za ndege. Pesa imekata za kunyapia nyapia. Sasa hivi inasemekana mwanasheria amekuwa akimpigia simu nyingi mke wa Davido, bibie Chioma, anamuomba amuombee msamaha kwa Davido, lakini wambea wamevujisha za chini ya maji kuwa mwanasheria huyo kumbe huko kipindi cha nyuma kabla Chioma hajaolewa, yeye mwanasheria alikuwa ni mmoja kati ya wapambe nuksi waliokuwa wakipinga kwa nguvu zao zote Davido aka Baba Ibeji asimuoe Chioma. Na unaambiwa kumbe Chioma siku nyingi alishatonywa kuwa mwanasheria sio mtu mzuri kwake. Sasa raundi hii mwanasheria amejaa kwenye 18 za Chioma. Je, Chioma atamwombea msamaha mwanasheria kwa Davido? Thubutu! Ripoti za kijasusi zinadai wapambe waliobaki wa Davido wanasherehekea kufukuzwa kwa mwanasheria kwa sababu mwanasheria huyo alikuwa na nyodo nyingi na dharau kwa wasaidizi wengine wa Davido. Yaani alikuwa anawavimbia mbaya. Timu nzima ya Davido nasikia imeshauriwa na baba yake Davido, Chifu Adeleke, kuwa wasizungumzie suala hili popote, wakae kimya. Lakini Davido maji yamemfika shingoni, ana uchungu, anahisi amenyonywa sana na jamaa, ametumiwa vibaya na mwisho wa siku amesalitiwa. Ndio maana Davido amejikuta anarusha vijembe kupitia WhatsApp status yake, inasemekana. Na kwa upande wa mwanasheria bado ana moyo, anaamini mambo yanaweza yakafiksiwa, wakasuluhishwa na Davido, mambo yakawa fresh. Hivyo amekuwa akiwapigia simu nyingi Davido pamoja na wapambe wake wengine, lakini hawaokoti simu zake, wanampuuza na kuendelea kupati, kusherehekea kufukuzwa kwa mzee baba. Kambi ya Davido kwa sasa hivi iko katika mji wa Osun, wanapati. Ingekuwa wewe ndiyo Davido alafu kimekutokea kisanga kama hiki, ungefanyaje? Comment hapo chini. Mimi naitwa Soudy Brown, rais wa Wambea. Ili uwe wa kwanza kupata vitu vya moto kama hivi, subscribe, like, share na marafiki.